Katika harakati za kupambania malengo ya kimaisha, kila hatua ni muhimu sana. Kila hatua ya maisha yako ipe unadhifu, ipe thamani, ipe ubunifu wenye kupendeza mbele ya macho ya ulimwengu. Kwetu sisi, kila hatua ni hatua ya matumaini, unadhifu, ubora na ushindi. Vaa tokea nadhifu, uliyependeza, unayekwenda na wakati, na vaa original, kilicho bora zaidi. Iwe ni viatu vya ofisi, viatu vya sherehe ama casual. Karibu kwetu, duka letu linaitwa Atuza. Tupo Mikocheni, barabara ya Rose Garden. Tufollow Instagram @atuza_ ama piga simu 0748634321. Hivi huyu jinamizi ni nani hasa? Hatujamchukulia mkewe tuseme ana kisasi na sisi, wala si kwamba anatudai tuseme na makasiriko ya deni lake, na wala si kwamba ametumwa na yule jirani mchawi. Yeye mwenyewe akijichanganya usiku anapigwa kabali. Wako wanaosema eti jinamizi ni shetani kubwa la kutisha, usiku linatufata na linatupiga kabali. Wanasema ana vidole viwili tu, na kama angekuwa na kidole cha tatu basi angetukaba mpaka tukafa kabisa. Wako wanaokuja na majibu ya kwamba jinamizi wala si shetani, isipokuwa jinamizi ni jambo la kisayansi tu. Ukilala vibaya usiku ndiyo inakutokea hali ya kukosa hewa. Lakini sayansi yenyewe mbona haitoi majibu ya kujiamini?
There's no primary mode of treatment, but understanding the source of paralysis.
Jinamizi ni nani hasa na sababu za kutukaba usiku ni nini? Kakereka kwa kipi hasa mpaka atuvizia tupige kabali usingizini?
The Storybook.
Mchana maisha hutupiga kwa mambo mengi mazito. Mtoto anavurugwa na hesabu za vipeuo shule, babaye anapelekwa puta na vizinga vya mchepuko akanunue mawigi, mama hana afadhali kwa madeni ya kausha damu. Basi mradi kila mja na madhila yake akitumikia laana ya Adamu, duniani utakula kwa jasho. Amani ya mja itapatikana wapi katika dunia hii ambayo kila anasa yake ni ghali? Tumaini la faraja ya kila siku kwa mlala hoi ni walau lepe la usingizi. Usingizi ndio starehe ya bure, walau mja apumzishe kichwa na moyo asije kwenda wenda wazimu. Lala upumzike, walau huo usingizi ndio miongoni mwa vile vya bure alivyotupendelea Mungu. Tena kama dunia imekuchefua kwa mengi, basi usijali vijembe vya waja, ukilala koroma mwaya. Lakini nadhani shetani ana binamu yake. Binamu mwenyewe ndiye huyu Mwanaisaya mtoka pabaya, fedhuli asosharifika tangu vibabu vya vibabu vyetu vimemwita jinamizi. Shetani akimaliza kutupeleka puta mchana, usiku yeye jinamizi anamwambia, hawa niachie mimi, watakiona cha moto. Wengi mmewahi kulala kisha ikatokea ukapata hali ya kukabwa usingizini mpaka ukakosa pumzi kabisa, hata ukaona umeanza kulichungulia kaburi. Kinachochachafya zaidi ni kwamba huwa unakuwa hauko usingizini kabisa, kwa kiasi kikubwa ni kama uko macho kabisa. Hata wengine huweza kupata hisia ya kuona mtu ameingia ndani mwake na ndiye anayemkaba, na kwa vile hisia zako zinakuhakikishia uko macho, basi utatamani uinuke ujinasue kitandani, na huwa haiwezekani. Ukijaribu kusogeza mguu hautosogea hata shibri moja, na hata mkono wako hautaweza kuusogeza kufanya chochote. Si maungo tu, bali hata ulimi hautatii amri yako ya kupiga ukelele kuomba msaada. Utakabwa na utahaha pasi na msaada mara nyingine mpaka uone lango la mauti. Kisha hapo sasa, wakati roho mkononi, jicho limekutoka, ndio huyo mwehu na utani wake wa kijinga atakuachia uamke sasa. Jinamizi fedhuli kweli kweli.
Pumzi utaidaka juu juu, upumue kwa pupa na ukurupuke usingizini na maswali yasiyo na majibu. Aliyekukaba ni nani? Bibi na babu walikwambia anaitwa jinamizi. Anatokea wapi? Bibi na babu hawajui. Tumemkosea nini mpaka atukabe? Si mjomba wala mamkuu, wote hawana majibu. Basi kwa vile jambo hili si geni kwa kila mmoja wetu, maswali yameulizwa tangu na tangu. Jinamizi ni nani? Moja kati ya mambo walioniangusha wahenga ni hapa waliposhindwa kupiga ramli wakamjua jinamizi ni nani. Lakini miongoni mwa watu ziko imani mbalimbali zinazomtafsiri jinamizi. Wengi huzungumza kwamba anayewakaba usingizini ni shetani la namna fulani hivi. Wanasema eti lina vidole viwili na kwamba kama angekuwa na vidole vitatu basi nia yake ilikuwa ni atukabe mpaka kufa. Habari za huyu shetani hazijaanza jana wala juzi, na wala hazizungumzwi kijijini kwenu tu na mtumbo. Jinamizi anazungumzwa kwa namna nyingi katika kila taifa la dunia hii. Zamani sana, miaka zaidi ya 2400 hata kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, palikuwa na utawala wa dola kubwa ya Mesopotamia, ambayo kwa sasa dola hiyo ilipokuwa ndiyo yako mataifa kama Iraq, Kuwait, Uturuki na Syria. Huko Mesopotamia ndiyo sehemu ambayo yamekutwa maandishi ya kale zaidi yaliyoandikwa kuelezea habari za jinamizi. Katika maandiko hayo wanapomzungumza jinamizi wanamtaja kwa jina la Lilitu. Wanasema huyo Lilitu ni shetani la kike. Maandiko hayo ya kale yalisema shetani huyu ndiye yule mwanamke wa kwanza kuumbwa pamoja na Adam ambaye aliitwa Lilith. Ila kwa ukaidi na uovu wake alilaaniwa na kufukuzwa, kisha ndio akaumbwa Hawa. Najua wengi mnajua mwanamke wa kwanza kuumbwa na Adam ama kuumbwa baada ya Adam alikuwa ni Hawa ama Eva. Lakini ziko habari ya kwamba Eva hakuwa wa kwanza. Wa kwanza alikuwa ni mwanamke aliyeitwa Lilith, ila alikuwa pasua kichwa kwelikweli. Adam akamshindwa na kisha mwanamke huyo akalaaniwa na kufukuzwa, halafu ndiyo akaumbwa Hawa. Kisa cha huyu Lilith nimewahi kukisimulia kwenye simulizi ya kulaaniwa kwa Adam na Hawa. Kaitazame ukitaka kumjua vyema huyo Lilith. Basi watu wa Mesopotamia wanasema kuwa huyo Lilith ni shetani mwanamke ambaye kutokana na kisasi chake kwa Adam, hivyo huja usiku na kuwakaba wanaume usingizini. Pia kutokana na hasira zake na wivu kwa wanawake, vivyo hivyo huwatokea wanawake na kuwalipizia kisasi wanawake cha kumpora mume. Pia maandiko hayo yakasema Lilitu anapata watoto kwa kuwabaka wanaume usingizini, kisha ndio apate mimba na kupata watoto. Kwa hivyo wanaume wa kule Mesopotamia waliamini usiku wanapokabwa na jinamizi ni kwa sababu shetani jike Lilitu limekuja kuwabaka, lina hamu ya tendo na linataka watoto. Huko miongoni mwa jamii za Waarabu ziko habari pia za kuhusu jinamizi tofauti na Lilitu. Waarabu wa mataifa mengine wanamuita Aljathum ama Alqabus. Habari zinasema kuwa huyu ni jini na vibweka vyake ni kwamba ukilala usiku yeye anakuja na kukukalia kifuani. Hapo sasa kwa uzito wake ndio utahisi kuzongwa na kukosa pumzi, na hata kuusogeza mwili wako hautaweza. Lakini angalau kwa huyu jinamizi la Kiarabu wamuitaye Aljathum ama Alkabus, wanasema yeye anakukaba usiku kwa kukukalia kifuani ikiwa wewe utakuwa mvivu wa ibada na hasa mwenye kutega kuswali. Yako maandiko ya kale mengi yanapatikana katika taifa la Misri, kule wameandika sana habari za jinamizi. Lakini kule Ulaya kipindi kiitwacho Middle Ages, ambayo ilikuwa ni miaka 500 hadi miaka 1500 baada ya kifo cha Kristo, kipindi hiko nako Ulaya wakawa wanamzungumzia jinamizi, wenyewe wakampa jina Nightmare. Neno nightmare ambalo siku hizi mmezoea kulitafsiri kuwa ni ndoto mbaya za kutisha, kwa asili kule Ulaya, hasa mataifa yanayozungumza Kiingereza, wao walitumia neno nightmare kumaanisha jinamizi, huyu kiumbe wa nguvu za giza anayekuja kutukaba usiku.
Na mtu mmoja jina lake Samuel Johnson, katika kamusi yake aliyoipa jina A Dictionary of the English Language, ndiye aliyekuwa wa kwanza kuipa dunia ushahidi kuwa neno nightmare kwa Waingereza kwa asili walilitumia kumaanisha jinamizi. Kisha baadaye ndiyo neno hilo likapata maana mpya na kutumika kama ndoto mbaya kwa ujumla. Na wenyewe Waingereza waliamini nightmare, yaani jinamizi, ni kiumbe kiovu cha nguvu za giza ambacho kwa uovu wake huja na kumkalia mtu kifuani na kumkaba. Na kule bara la Amerika, katika nchi ya Canada, katika majimbo ya mashariki, kulizagaa mikasa ya jinamizi mpaka wakamzungumza mno na kumpa jina Agrog. Ilikuwa ni miaka ya 1970 katika jimbo la Newfoundland, na waliamini ni pepo baya lenye kushambulia watu wanapokuwa wamelala. Na tukienda mpaka Amerika ya Kusini, katika nchi ya Brazil, nako wanamjua jinamizi, wenyewe wamempa jina, wanamuita Pisadeira. Kwa kule Brazil, hadithi za tangu kale zinasema huyu jinamizi wao Pisadeira ni mwanamke kikongwe haswa ambaye huja kwa nguvu za giza na kuingia ndani ya nyumba yako kama mchawi pasi na wewe kumuona. Na atakwenda kudanda juu ya paa la nyumba yako, ajifiche huko akisubiri tu ulale akushughulikie. Na ukishalala sasa, jinamizi huyo wa Kibrazil ambaye ni kibibi kizee sasa atashuka toka juu ya dari na atakuja na kuanza kukukanyaga kifuani akitembea. Pisadeira, jinamizi bibi kizee wa Kibrazil, hiyo ndiyo starehe yake. Na watu anaowachagua kuwatimba hivyo ni wale walafi waliokula mpaka wakavimbilwa, kisha wakaenda kulala chali kwa shibe. Wa Brazil waliamini hao walafi ndio waliokuwa wakisumbuliwa na jinamizi Pisadeira. Liko jina lingine la jinamizi wanamuita Kanashibari. Sasa tumesafiri mpaka tumekwenda katika bara la Asia. Kanashibari ni jinamizi la Kijapani. Wanaamini mtu anapolala kisha usiku ndani ya nyumba yake kikaja kiumbe kibaya cha kutisha, ndio mtu hupata hisia za kuzongwa na kukosa hewa. Hivyo waliamini pepo baya likiingia ndani mwako ndiyo linakusababishia mateso ya hisia za kukabwa na kuparalaizi. Na hata tukienda kule mataifa ya Caribbean, wenyewe nako wanamzungumza jinamizi, wanamuita kwa jina la Kokma. Hawa watu wa Caribbean imani yao ni kwamba jinamizi ni vitoto vidogo ambavyo vilikufa, sasa vinarudi na kufanya michezo ya kitoto kukukaba ukiwa umelala usingizini. Kwa hivyo watu wa Caribbean wao jinamizi wao ni vitoto vilivyokufa, sasa roho zao vinarudi na kutuletea utoto wao usingizini, wanatukaba, wanacheza na maisha yetu. Lakini tukirudi Afrika, mazungumzo ya kuhusu jinamizi yako katika namna nyingi. Kwa mfano, watu wa Uganda wanaamini jinamizi ni mizimu, mizimu ya watu waliokufa, sasa wanarudi na kisha kama wana kisasi na wewe ndio watakuja wakufuate usingizini na kukukaba. Wenyewe watu wa Uganda wanawaita jinamizi emisambwa. Kwa hivyo wanaamini jinamizi ni roho za watu waliokufa, kisha wanarudi na visasi kwa sisi tulio hai, halafu wanakulipizia kwa yale uliyowakosea kwa kukutia kabali usingizini. Tanzania ndio ziko simulizi za jinamizi ambaye tunamuita wote jinamizi. Imani ni kwamba hilo jinamizi ni shetani na linakuja kukukaba usingizini, na tena wanasema lina vidole viwili, ila kama lingekuwa na kidole cha tatu, kidole gumba, shekhe angetukaba mpaka tukafa kabisa. Hiyo ndiyo imani iliyotawala miongoni mwa wengi katika Watanzania. Swali linakuja sasa, jinamizi ni nani? Hapo ndipo Watanzania wanakosa majibu ya pamoja kumtaja jinamizi. Je, ni pepo chafu? Je, ni mizimu ya watu waliokufa sasa wamerudi na kisasi? Je, jinamizi ni jini ama shetani? Hapo pana kigugumizi. Basi nikuhakikishie, karibu kila taifa wanamjua jinamizi, na tangu vizazi vya kale wamemjadili mno, kila watu wa taifa fulani wakimuelezea wanavyoamini wao. Lakini kilichonishangaza ni kwamba kwa nini watu wa mataifa mengi, tena hasa mataifa ambayo hayana hata ujirani, wanaamini jinamizi ni shetani la kike? Hilo ni swali sote mimi na wewe tutafute majibu.
Kuna uhusiano gani kati ya jinamizi na wanawake?
The Storybook.
Unaonaje? Yes, sisi unatuonaje? Hatuvai kujistiri tu, iwe ofisini, safarini au madhabahuni tukizifunga pingu za maisha. Sisi kila siku tunalolifanya tunalifanya in style. Karibu kwenye familia yetu Suit Code. Kwetu zinapatikana suti za kila aina, casual suit, suti za ofisi na suti za harusi. Kwetu zinapatikana wool suit, cotton suit, shawl lapel suit, double breasted suit, tweed suit, flap pocket suit, tuxedos na aina zote za lapel suit na nyingine nyingi. Rock with us boss. Duka lipo Kariakoo, mtaa wa Kongo na Manyema, ama piga simu namba 0620849350. Tufuatilie Instagram at suit_codes. So why settle for ordinary when you can step into extraordinary? Elevate your wardrobe, elevate your presence, and elevate your life at Suit Code. Kile tunachokiita jinamizi kisayansi kwa lugha ya Kiingereza huitwa sleeping paralysis. Mwanadamu anapolala hupitia hatua kuu mbili katika mchakato wa usingizi. Hatua hizo kitaalamu huitwa rapid eye movement na non-rapid eye movement. Hatua ambayo hutawala zaidi usingizi wako ni hii non-rapid eye movement ambayo huchukua asilimia 75 ya usingizi wako. Katika hatua hii mwili wa binadamu huwa una relax zaidi. Hapo mwili haufanyi kazi yoyote isipokuwa kupumzika, na kazi pekee ambayo mwili itaufanya ni kuondoa sumu na takataka zote, kujirejesha katika upya na ubora zaidi. Hii ndiyo maana halisi ya mtu kulala na kuamka akijihisi ametoka kupumzika. Mchakato wa non-rapid eye movement ndiyo tiba na mapumziko hasa unayoyapata ukiwa usingizini. Lakini pia katika hatua hii ubongo unatema homoni za ukuaji, na hii ni sana sana kwa watoto wadogo na wale vijana wadogo walio kwenye umri wa balehe. Na hatua ya pili katika usingizi wa mwanadamu kitaalamu inaitwa rapid eye movement. Hatua hii ukimtazama mtu aliyelala katika ngozi iliyofunika jicho lake, utaona kuwa kwa ndani goroli ya jicho lake inazunguka kwa spidi kubwa, ikicheza kwenda kulia, kushoto, juu na chini. Katika hatua hii ubongo wa mtu hufanya kazi kubwa ya kukontrol mwili mzima, huku misuli ikiwa kwenye hali ya kupumzika na kukataa kufanya kazi, kwa kitaalamu wanaita low muscle tone. Na katika wakati huu wa rapid eye movement ndio binadamu huwa anapata kuota ndoto nyingi ambazo baadhi atazikumbuka akiamka na zingine hatozikumbuka. Hapa pia nakushauri ukitaka kuelewa zaidi mambo ya rapid eye movement na jinsi binadamu anavyopata ndoto, nenda katazame simulizi ya The Storybook iitwayo Ndoto. Hapo nimefafanua vizuri zaidi kuhusiana na masuala ya ndoto na mchakato mzima wa rapid eye movement. Sasa wakati unaota ndoto mbalimbali, ubongo hufanya kazi ya kutema homoni ambazo zitadhibiti misuli yako isifatishe matendo ambayo unayafanya huko ndotoni. Mfano, ukiwa umelala kisha ukawa unaota unakimbia, basi usije kujikuta mwili wako unaruhusu miguu na mikono pale kitandani kufuatisha ndoto yako ya kukimbia. Lakini pia ubongo hutema homoni ambayo hudhibiti kiwango cha oxygen ambacho unakitumia ukiwa usingizini. Sasa sleep paralysis ama kupooza kwa mwili ukiwa usingizini, au kwa lugha rahisi jinamizi, kunatokeaje? Jinamizi kisayansi ni mwingiliano unaotokea wakati mwili unapotaka kuamka, ilhali zile homoni zilizotemwa na ubongo za kupoozesha misuli yako na kudhibiti oksijeni unayovuta, yaani kupunguza kiwango cha oksijeni unayotumia ukiwa usingizini, bado homoni zile hazijatafunika na kuisha mwilini mwako, halafu mwili unataka kuamka.
Hapo kitakachotokea ni mtu kupata hisia za kuwa ameamka, yuko macho, ila kumbuka ubongo umetema homoni za kupoozesha misuli yake, kwa hivyo hautakuwa na uwezo wa kuchezesha miguu, mikono wala kidole. Na pia kumbuka ubongo umetema homoni za kudhibiti kiwango cha oxygen ama kupunguza kiwango cha oxygen unachotumia wakati umelala. Hivyo utapitia hali ya kukosa hewa, kwani ukilala mwili wa binadamu huhitaji kutumia kiwango kidogo cha oxygen kuliko ukiwa macho. Kwa hivyo kitaalamu, unapoona hali ya kukosa hewa na mwili kushindwa kufanya kazi, yaani kile unachokipitia tunaposema umekabwa na jinamizi, kisayansi maelezo yake kinachotokea kimsingi husababishwa na hizo homoni zilizotemwa na ubongo na mwingiliano wa mchakato wa kuamka, huku ikiwa mwili wako haujamaliza kuzitafuna hizo homoni zinazopunguza kiwango cha oxygen unachotumia na pia kupoozesha misuli yako ukiwa umelala. Sayansi inafafanua kuwa matukio haya ya jinamizi ama sleeping paralysis yanatokea wakati ukiwa nusu usingizini na nusu uko macho. Ila sayansi inatutoa hofu na kusema kwamba matukio ya jinamizi hayana madhara yoyote kwa binadamu. Mfano, hauwezi kukosa pumzi mpaka ukafa usingizini. Wala msidhani wale wanaokufa wakiwa wamelala ni kwamba kwa bahati mbaya jinamizi aliwakaba mpaka akapitiliza, kama wanavyoamini ndugu zetu wa Vietnam, ambao wao jinamizi wanamuita Ma De, na wanaamini ni kiumbe ambacho huja kumtoa mtu roho akiwa usingizini, na ukifanikiwa kuamka ni bahati kwako kwa kukiponyoka kiumbe hiko ukatoka nduki. Sayansi inaeleza kuwa unapokabwa na jinamizi unakuwa na ufahamu nusu, unaweza kufungua macho na utahisi kupiga kelele, lakini watu hawakusikii. Mwili wako unakuwa hauwezi kufanya lolote na viungo vya mwili wako vinakuwa havifanyi kazi. Na inapotokea hali hii unakuwa kama umepatwa na ugonjwa wa kupooza. Na kutokana na taarifa walizokusanya wanasayansi kutoka kwa watu mbalimbali waliowahoji watu ambao wamewahi kupatwa na matukio ya jinamizi, sayansi inathibitisha kuwa wanaopata hali ya sleeping paralysis, yaani kukabwa na jinamizi, mtu huwa anapata hali ya maluelue, kwa Kiingereza hallucinations. Na hali hiyo ya maluelue hupelekea mtu kuona vitu ambavyo havipo kiuhalisia. Mfano, unaweza ukamwona mtu anayetisha akiingia ndani ya chumba chako, na wengine huwa wanaona kama wanatekwa nyara, ama wengine huwa wanahisi wanabakwa, na wengine wanaona wakipigwa au kukimbizwa, na wengi zaidi huona wakikabwa na kukandamizwa mwili mzima. Sayansi inasema ndoto ya jinamizi hudumu kwa sekunde chache tu, wastani wa sekunde 20, japo mara nyingine ndoto hizo hudumu zaidi mpaka kufikia dakika 1 au 2. Lakini kwa anachokutana nacho yule aliyelala huhisi kwamba amepitia mchakato huo hata kwa dakika 10 nzima. Sasa tunaitaka sayansi iende mbali zaidi na kutupa majibu, hali hii ya sleeping paralysis au kukabwa na jinamizi huchochewa na nini hasa mpaka ikupate? Tangu wanasayansi wa zamani walianza kuelezea juu ya habari za sleeping paralysis, msomi mmoja jina lake Ludwig Lavater aliyeishi katika nchi ya Uswizi katika miaka ya karne ya 16 anasema kupooza kwa mwili usingizini kumekuwa kukihusishwa zaidi na msongo wa mawazo na wasiwasi ambao anakuwa nao mtu kutokana na purukushani mbalimbali za maisha. Na anapokwenda kulala akiwa na huo msongo wa mawazo au wasiwasi, husababisha uzalishaji wa homoni ambazo huvuruga usawa wa homoni mwilini mwake, na hivyo kusababisha hali hiyo ya kupooza kwa mwili usingizini, yaani sleeping paralysis kwa Kiswahili mlichozoea jinamizi. Akaendelea kwa kusema ugonjwa wa msongo wa mawazo anaoupata mtu baada ya kupitia tukio fulani kubwa baya, mfano mtu aliyepitia ajali ya moto hivi, atapata kitu kiitwacho post traumatic stress disorder, kwa kifupi PTSD. Ukiwa na huu msongo wa mawazo ni rahisi kusumbuliwa na jinamizi unapokuwa umelala. Msomi Ludwig Lavater akasema uchovu mkubwa na mabadiliko makubwa ya shughuli za kimwili na hali zingine zinazohusiana na msongo wa mawazo zinaweza kusababisha kupata ndoto ya jinamizi. Sleeping paralysis inapochunguzwa na wasomi wa kisasa inahusishwa na tabia zifuatazo.
Moja, mtindo wa kubadili badili majira ya kulala. Tafiti zinaonyesha watu wengi wanaosumbuliwa zaidi na jinamizi ni wale wenye kazi ambazo huhusisha sana kuwa na shifti za usiku, kama vile walinzi, wahudumu wa afya na pia wanamuziki ambao mara nyingi hufanya kazi zao usiku. Mtu ambaye leo anakesha usiku kucha halafu kesho yake akalala usiku huo, anakuwa kwenye uwezekano mkubwa wa kusumbuliwa na jinamizi. Pili, tafiti zinasema tabia ya kupenda kulalia mgongo, yaani kulala chali, huchochea kutokea kwa hali ya jinamizi. Hii ni kwa sababu ulalaji huo husababisha mtu kuweza kutokewa na hali ya kukoroma, na kukoroma kunatokana na mtu kulala vibaya kiasi cha kuifinya njia ya hewa, njia ya kupumua. Sasa hapo, kutokana na kuifinya njia ya hewa, unaweza ukajikuta unachochea kupitia ndoto ya jinamizi. Lakini pia huko huko kukoroma kwako, kelele za kukoroma zinaweza kupelekea kutaka kukuamsha wewe mwenyewe, huku kipindi hiko ukiwa ndio unapitia ule mchakato wa rapid eye movement, hivyo kujiingiza kwenye ule mkanganyiko niliyokuambia mwanzo. Pia kulala chali huchochea kutokea kwa kitu kiitwacho sleep apnea, ambayo ni hali ya mwili kusimamisha upumuaji na kisha kuanza tena kupumua. Sleep apnea hufanya mwili kuacha kupumua kwa muda kisha kuanza tena, na hujirudia mara nyingi. Kutokana na huku kusitasita kwa upumuaji, pia inaweza kupelekea mwili kukosa kiwango cha kutosha cha oxygen, hivyo kupitia hali ya jinamizi. Pia sleep paralysis, yaani jinamizi, inaweza kurithishwa kwa watoto. Endapo baba na mama wakiwa na hali ya kutokewa mara kwa mara na hali ya jinamizi, basi si ajabu jinamizi hilo likarithishwa mpaka kwa watoto. Pia wanasayansi wa sasa wanaunga mkono aliyoyasema Ludwig Lavater kuwa msongo wa mawazo na stress hupelekea mtu kupitia hali ya jinamizi anapokuwa amelala. Sasa sayansi inashauri tufanye nini ili kumkwepa jinamizi? Kwanza kabisa, tengeneza ratiba maalum na nzuri ya kulala. Pili, epuka kulala chali. Tatu, kwepa kunywa pombe kabla ya kulala au kunywa vinywaji vyenye caffeine kama vile energy drink na kahawa, kwani vinywaji hivi hukufanya wewe kuwa active ama kuwa macho wakati ambao ni muhimu kwa mwili kuwa umepumzika. Hivyo utakapokuja kulala utajikuta umesumbua mfumo wa kawaida wa usingizi na kujiweka kwenye hatari ya jinamizi. Na la muhimu pia, pata msaada wa kitabibu wa kupunguza msongo wa mawazo au hata pata ushauri na faraja kutoka kwa mzazi, ndugu au rafiki unayemwamini ili usilale ukiwa na stresi na ujiepushe ya jinamizi.
The Storybook.
Muda una thamani kubwa kwenye maisha yetu. Muda haufai kuchezewa. Wapi unautazamia muda wako? Haijalishi uko ofisini ama shuleni ama shughuli zako ni za mtaani. Asubuhi mpaka jioni tuko na wewe kuhesabu pamoja kila dakika tunayowekeza kwenye ndoto zetu. Kila saa, kila dakika, kila sekunde ina thamani. Trust me, duka lenye saa nzuri na kila brand kubwa ni Oda Stores. Ziko saa za kila aina na kila brand na saa za kila jinsia, yaani wanawake na wanaume. Oda Stores, duka lipo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Tufuate Instagram @oda.stores_ ama piga simu 0685 304952. Elevate your style, embrace your moments and seize the essence of time.